Nilikwambia ma Gen Z people hawana akili na watu wasikii, ni planless, ni akili less, ni kila kitu less. Sasa hii John Mbadi alisema anataka kurudisha finance bill kwa parliament, watu waangalie tena wa debate. Hiyo finance bill before itoke kwa parliament italetwa kwa wananchi pia wapitie. Nataka kuambia ma Gen Z people. Unajua hata kwa nyumba yenyu mama yenyu anafanyanga shopping. Anaweza fanya shopping ya mwaka, anaweza fanya shopping ya mwezi. Shopping ya last month iliisha, sasa hii ni shopping nyingine uko nayo ya this month. Sasa hiyo ndio finance bill pia inaendesha serikali. Serikali haiwezi enda mbele bila finance bill, kwa sababu finance bill ndio italeta vile wale wafanyakazi wa serikali wanalipwa, bila ushuru ya Kenya itarokotwa, bila kila kitu itamove. Hiyo ni kama shopping ya nyumba. Sasa finance bill ni kama shopping ya nchi. Hii ma Gen Z pia una gani umesoma kuma hujasoma? Kama ureject finance bill, au kureject hutaki finance bill kabisa, ureject kwa sababu kuna vitu vipengele hupendi au kuna vitu ilikuwa mbaya. Lakini hizo vipengele ikibadilishwa au ikichenjiwa, iletwe uangalie, bado utapinga kitu ambayo iko sawa. Please, nyinyi unajua ma Gen Z people hakuna shopping yote unafanya. Nyinyi ma Gen Z people unajua hakuna kazi yote unafanya. Nyumba unaishi ni nyumba ya mama yako, chakula unakula ni chakula ya mama yako, kitanda unalala ni chakula, kitanda ya mama yako, kazi unafanya ni kazi ya baba yako, pesa unapewa ni pesa ya baba yako, gari unaendesha ni gari ya baba yako, shule unasoma baba yako ndo analipa, kila kitu ni parents zako ndo wanafanya. So wacha niueleze, unaona hiyo chakula unakulanga, hata hiyo shopping umefanya kwa shule unasoma hapo, hizo chakula ndio sasa ni finance bill ya serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya lazima ikuwa na finance bill, na finance bill ni kama shopping. Shopping ya last year ikiisha, unafanya shopping ya this term. Kama shopping ya this month, last month ulifanya kidogo, this month utafanya nyingi. Simple like that. Kama finance bill ilikuwa vibaya, serikali imesema kumbe shopping ilifanya ni mbaya. Sasa wacha tubadilishe, tuweke vitu ambao hatukuweka au tutoe vitu ambao tuliweka ambao si muhimu. Simple like that. So ukimwambia finance bill itarudishwa kwa parliament, si ile ile ndio inarudishwa parliament. Watu wa Gen Z people, kwani akili bana, serikali lazima iende mbele. Kenya lazima move on. Sasa hakuna kitu na move on kwa sababu ushuru sasa unarokota, unakota ushuru kulingana na budget ya last year, si ya budget ya this time, na hakuna movement na hakuna change uta change. Yes. Kwa sababu nyinyi pia kuna wengine wanatufanya wanafaa waongezwe mshahara, kuna wengine pia imekaa kwa kazi sana wanataka transfer, na transfer ukifanywa transfer au ukipewa cheo lazima pia mshahara pia ingezwe, na hizo zote vitu zote inakurudi kwa finance bill. So finance bill ni kama shopping ya nyumba yako. Sawa, Gen Z people, unajua ni nyinyi watu ambao hujui chochote ambao wanaendelea dunia hii. Hmm? Nyinyi bandero fuata pepo. Nyinyi akina mtu unafuata kwa social media na kina Miguna Miguna, Aoko, Jimmy Wanjigi, hao ndio watu nyinyi unafuata kwa social media ambao ni wawizi wanajificha tu, ambao wanajua tu kuongea private life your people. Finance bill lazima ikuje, watu waangalie makosa iko wapi tena, tuambie hii makosa ABCD hatutaki, ABCD tumekubali. Yeah, nyinyi wenyewe ulisema finance bill ni mbaya hatutaki. Gen Z people, mpaka leo nyinyi mmetoa finance bill zenyu. Nyinyi mmetoa finance bill zenyu bila natakikana Kenya iende. Hakuna chochote imetoa. Kazi yenyu ni kujump kwa social media. Kazi yenyu ni kujump kwa social media hii, another social media, another social media. Kuhojiwa, kutoa opinion yenu. Nyinyi uko na finance bill zenyu ambao umeleta, unaona serikali hii ndio tataka hii finance bill ikikuja kwa parliament ikuwe hivi na hivi na hivi. Iko wapi? Paperwork viko wapi? Hatutaki mouth work. Tunataka paperwork. Ndio watu wafanyie practical. Simple like that. Gen Z people.